Ni saa 6 kamili majira ya Afrika Mashariki. Mpenzi msikilizaji, popote ulipo, natumai hubuheri wa afya. Hujambo na karibu. Mimi ni Martha Okoth.
001 FM Uketo Mwambao.
Mkurugenzi wa mashtaka ya umma ODPP ameidhinisha mashtaka ya mauaji dhidi ya afisa wa polisi Klinzy Masinde Baraza kufuatia kifo cha muuzaji wa barakoa Boniface Kariuki Mwangi aliyeuawa kwa kupigwa risasi mnamo Juni 17 katika jiji la Nairobi. Kwa mujibu wa taarifa rasmi iliyotolewa leo, Baraza atafikishwa mahakamani kujibu mashtaka ya mauaji, huku mshukiwa mwenza katika tukio hilo Duncan Kiprono akiwekwa huru baada ya uchunguzi kubaini kutohusishwa kwake moja kwa moja na tukio hilo. Kifo cha Boniface Kariuki kilizua hisia kali miongoni mwa wananchi na mashirika ya haki za binadamu wakitaka haki tendeke na hatua kuchukuliwa dhidi ya wahusika. ODPP imesisitiza kuwa ofisi yake itahakikisha haki inatendeka kwa familia mwenda zake na kwamba maafisa wa usalama wanawajibika kwa vitendo vyao vya kisheria.
001 FM Uketo Mwambao.
Raia mmoja wa Kenya Godfrey Musania amewasilisha kesi mahakamani akipinga utekelezaji wa sheria ya fedha ya mwaka 2025, akielezea wasiwasi wake kuhusu athari kwa wananchi wa kawaida. Musania anapinga hatua ya serikali kuondoa msamaha wa kodi ya ongezeko la thamani almaarufu VAT kwa bidhaa muhimu kama vile dawa za kufukuza mbu na vifaa vya ujenzi, akisema kuwa mabadiliko haya yataumiza zaidi Wakenya wa kipato cha chini. Katika ombi lake la kutaka mahakama itoe amri za muda maarufu kama conservatory orders, Musania anahoji kuwa sheria hiyo mpya inayotiwa saini na Rais William Ruto tarehe 26 Juni inakiuka haki za kimsingi za raia na inaongeza gharama ya maisha kwa kiwango kisichovumilika. Wakati huo huo, mashirika ya kutetea haki za kijamii na baadhi ya wabunge wa upinzani wameonyesha uungwaji mkono kwa kesi hiyo, wakisema kuwa ni wakati wa kuangalia upya vipaumbele vya bajeti ya taifa. Mahakama inatarajiwa kutoa uamuzi wa awali kuhusu ombi hilo la dharura katika siku chache zijazo.
001 FM Uketo Mwambao.
Habari za hivi punde kutoka Mombasa, Kenya. Taifa linaomboleza kifo cha kadhi mkuu wa Kenya Sheikh Abdul Halim Hussein ambaye ameaga dunia leo akiwa katika jiji la Mombasa. Sheikh Abdul Halim ambaye alikuwa akihudumu kama kadhi mkuu kwa muda mrefu alijulikana kwa mchango wake mkubwa katika masuala ya kidini, haki za Kiislamu na mshikamano wa kijamii nchini Kenya. Kwa mujibu wa taarifa zilizotolewa na baraza la kadhi, Sheikh Abdul Halim alifariki dunia mapema leo na familia yake imethibitisha taarifa hiyo. Hata hivyo, chanzo rasmi cha kifo chake bado hakijatolewa. Sheikh Abdul Halim alikuwa miongoni mwa viongozi wa kidini waliokuwa na ushawishi mkubwa si tu kwa Waislamu wa Kenya bali pia kwa jamii nzima kwa kuhimiza maelewano ya kidini na amani katika taifa. Mipango ya mazishi inaendelea. Ninatarajiwa kuwa mwili wake utazikwa leo jioni kwa mujibu wa taratibu za Kiislamu. Maelfu ya waumini wanatarajiwa kuhudhuria mazishi yao katika mji wa Mombasa. Viongozi wa kitaifa na wa kidini kutoka pembe zote za nchi wametuma salamu za rambirambi wakimtaja Sheikh Abdul Halim kama nguzo muhimu na mshikamano wa taifa. Tunatoa pole kwa familia, jamaa na Waislamu wote nchini Kenya kwa msiba huu mkubwa.
001 FM Uketo Mwambao.
Wakazi wa mji wa Kisii wamekumbwa na mshangao na hofu kufuatia tukio la kutisha iliyotokea leo alfajiri. Mkono wa binadamu ulioungua vibaya ulipatikana umetumwa nje ya duka wa ushonaji la Wamboi iliyoko katikati ya mji wa Kisii. Kwa mujibu wa mashuhuda, mkono huu uligunduliwa na mfanyikazi wa duka hilo alipokuwa akifungua asubuhi na mara moja akaarifu polisi. Tukio hili limetoa hali ya utulivu katika eneo hili, huku wakazi wakieleza wasiwasi wao kuhusu usalama wa maisha yao. Mamlaka za usalama zimeanzisha uchunguzi ili kubaini chanzo cha tukio hili na ni nani aliyehusika katika kitendo hicho cha kikatili. Kamanda wa polisi wa kaunti ya Kisii amesema kuwa mkono huu umepelekwa katika chumba cha kuhifadhi maiti kwa ajili ya uchunguzi wa kitaalam wa kidaktari.
001 FM Uketo Mwambao.
Viwanda vya sukari katika eneo la magharibi mwa Kenya vimeamriwa kufunga kwa muda wa miezi mitatu kuanzia tarehe 14 Julai mwaka huu kutokana na ukosefu wa miwa iliyoiva. Kwa mujibu wa bodi ya sukari ya Kenya, viwanda hivyo vimekuwa vikivuna miwa ambayo haijakomaa, hali ambayo imesababisha hasara kwa wakulima. Viwanda vilivyoathirika ni pamoja na Mumias, Nzoia, Butali, Busia na West Kenya. Bodi ya sukari inasema kuwa hatua hii inalenga kuzuia uharibifu zaidi wa mazao ya wakulima na kuhakikisha kuwa miwa inapata muda wa kutosha kukomaa kabla ya kuvunwa. Wakulima sasa wametakiwa kuwa na subira huku serikali ikitafuta suluhisho la kudumu kwa changamoto za sekta za sukari nchini.
001 FM, Uketo Mwambao.
Seneta wa Murang'a Joe Nyutu amemkosoa Rais William Ruto kwa kile alichokitaja kuwa ni kushindwa kwa serikali kulinda maisha na mali. Seneta Nyutu alisema kuwa badala ya Rais Ruto kulalamikia hali ya sasa nchini, angefaa kuomba msamaha kwa Wakenya. Kwa mujibu wa Nyutu, rais alipaswa kuchukua jukumu kama kiongozi mkuu wa nchi na kukiri kuwa serikali yake haijatimiza wajibu wake wa msingi wa kuwalinda raia. Aliongeza kuwa rais anafaa kuwa na msimamo wa kiongozi badala ya kuonekana kuwa mlalamishi mkuu. Seneta huo pia alionyesha kushangazwa na maandamano yaliyoandaliwa nchini licha ya kiongozi wa ODM Raila Odinga kuonekana kushirikiana na serikali. Kulingana na Nyutu, hali hiyo inaonyesha kuwa wananchi bado hawajaridhika na utendakazi wa serikali ya sasa.
A lawyer of great repute, taking us through articles, Article 37 and what have you, and that in fact at one point he implied that, from what the president said, that there are people who are financing and sponsoring these goons. The president should have apologized that his government, his police officers were not able to protect the lives and property of Kenyans. He should have apologized, because look at this, Trevor. Now, when the president becomes the chief lamenter, that people lost life and property, we are not going to allow that. Why was it allowed in the first place? Who is supposed to protect my life? Who is supposed to protect my property? It is the government. The looting that happened in a county supermarket, in especially Kabati, in my county, it is something Annabel Njambi, the proprietor of county supermarkets, had raised the alarm about 3 hours before it finally happened. The police did not intervene in any way.
Even knows the owner.
Professor, you had your time. It's my time, please. The police did not intervene in any way. It was in broad daylight. And then the president comes the element.
Huo ndio mwisho muktasari wa habari zetu ndani ya 001 FM. Shukrani kwako msikilizaji wetu wa 001 FM kwa kuwa nami nilipoanza kukuletea habari tangu ilipotimia saa 1 hadi sasa. Kwa sasa na kuacha mikononi mwa mwanahabari wetu Gift Rapalo atakayekuletea habari za saa 7 hadi saa 10 na kutakia mchana mwema. Mimi ni Martha Okoth.